Nipe mambo.
You know what I'm doing is no bad.
Unajua tulikuwa na Mchina mmoja kambini. Sasa tukawa tunamuelezea, yani kapigiwa simu na mwenzie kwamba amuelekeze tulipo ili aje. Unajua Mchina alianzaje? Eh? Director, unajua Mchina alianzaje?
Niambie hapo sikuwepo.
Kapiga simu. Sasa hiyo ni Mchina, lakini kuna bobu mmoja maeneo ya Katoro huko. Alikuwa ni mpiga debe. Unajua wapiga debe wanavyokuaga, eh? Sasa akamaliza kujaza abiria akajisahau kaweka mkono kwenye mlango haisi. Kilichotokea unajua ni nini? Jamaa akakonda akarudisha mlango akaufunga. Sasa kwenye kuufunga dereva akatupia gia. Akawa amebanwa mkono. Unajua bubu ilikuwaje? Akalia, yani ikabidi aongee. Abana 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 abana. Nini? Watu tunajua labda anaita abiria wengine waingie.
Hiyo Katoro.
Kumbe wamembana mkono. Tukamwambia utakuja kufa mbwa wewe. Mtoto mdogo. Ah! Sasa director, unajua kuna kitu kimoja.
Niambie.
Kuna watu wanatuchanganya kwenye story yetu.
Leta majina nani wewe?
Kuna huyu dogo huyu mzee Saragata huyu. Hapatikani na haji location mpaka muda huu. Na yeye ndo anatukwamisha sisi kufanya kazi yetu.
Sagata yupi huyo? Sagata ndo yupi? Nikumbushe huyo.
Yule ambaye alikuwa babake na nani na Maria.
Hayo anaenda ziwani. Kwa hiyo tunamfanyaje unataka?
Sasa sijajua tufanyeje, tuendelee kumvumilia au inakuwaje?
Hapana bwana, tunaua. Hiyo natakiwa tumuondoe kwenye sini huyo.
Sasa yule atakufa kifo gani? Kwa sababu watazamaji wataanza kutuuliza vipi.
Sasa kwa sababu anaenda kwenye ziwa, natumia bodaboda yule.
Ana boda boda King Lion kabisa.
Atapigwa lori.
Loli.
Kumuta lori ghafla pa. Weka yebo pembeni ipaka damu. Ndio mzee yupo huyo.
Kwa hiyo tayari anakuwa amenani.
Amepotea huyo esa mwingine nani?
Kuna huyu mwingine Mashimba.
Majina yake ndio Masimba au?
Sini namba 16.
Achana namba inanichanganya kabisa. Achana namba inanichanganya kabisa namba.
Inakuchanganya? Ni huyu ambaye alikuwa ni nani mjomba wake na mzee Simoni. Mzee Simoni.
Simba anatoka mjini.
Ametoka mjini kaja huko.
Yule rais si mnafiki yule?
Ndio. Yule ni mnafiki, anachukua maneno ya huko anapeleka huko.
Au sio? Atapigwa radi.
Anapigwa radi.
Si
Ni wakati wa kilimo huu, mvua zimesimama kidogo.
wewe simama. Sasa yule tufanya amebeba mgomba wa ndizi yule. Pigwa na nzengo.
Anapigwa na nzengo. Kwa hiyo maana yake huyo kisa chake anakuwa amefia hapo.
Alishapotea huyo.
Kwa hiyo hapa nikiangalia kwenye daftari langu, maana yake naona kama tumebakiza character watatu. Kuna huyu nani Zena ambaye anagombaniwa na Jeremia.
Nani nani huyo? Ndio. Zero changanya, zero yuko huyo.
Zena si nani mpenzi wake na nani na Jeremia.
Yule piskali waitwazi. Yule afi.
Kwa nini asife?
Afi yule.
Tumeua na Mashimba.
Afi yule.
Tumeua nani mzee Saragata.
Afi yule yule. Ni pisife kizembe.
Lakini
Afi.
kwa hiyo kama afe pale tunafanyeje? Maana yake Jeremia atakuwepo bado hajafa yeye.
Najua yupo.
Na Jeremia yupo pale.
Jeremia ndo yukoje huyo? Kumbushe sauti bwana.
Unajua Jeremia ni mtoto ambaye alifiwa na baba yake kwenye story. Kwa hiyo ana ndugu zake, mama yake na dada yake ambaye ni Jeni.
Okay.
Kwa hiyo sasa sijajua tunafanyaje. Na kazi
Nani aondoke pale nani? Sepa.
kati ya wale.
Hiyo nataka uniambie nani afe?
Hapo sasa mimi naona tuanze na Jeremia kwa sababu Jeremia akifa sisi tutabaki na Zena kwenye story, tutajua namna gani tunamtumia.
Jeremia rafiki yake na Ntemi, eh?
Ntemi ameisha.
Ameisha huyo. Walienda kuiba ng'ombe na Ntemi wakapigwa mwana.
Wakafa.
Kwisha. Mwingine na
Sasa tukiangalia story kwa hali hii, unajua anachanganyikiwa kitu kimoja. Hebu ngoja tuangalie hapa kwenye nani, kwenye schedule yetu.
Kama anaenda nini?
Naangalia kwenye schedule yetu hapa.
Rudi kabisa kwenye hali yako mwaya.
Nikiangalia hapa nikiangalia hapa
Leta schedule mdogo wangu tuwalipe wote.
na kwa mfano ukiangalia hapa Hii sini namba 17.
Wewe achana namba, chana jina, namba unanichanganya, confuse wewe.
Hapa inasema kwamba inaonekana akiwa nyumbani. Huyu naona ni Nyanjige huyu pamoja na Diana.
Nyanjige sijui yupi.
Huyu Nyanjige huyu si anatumika kuna nini kuharibu mahusiano ya nani ya Zena kwa Jeremia, manake Jeremia kashakufa. Sasa huyu Nyanjige anaenda wapi?
Amchafua.
Anamtafuta Jeremia, yani kimahusiano, kwa sababu Jeremia si yuko na nani na Zena. Sasa
Ile pisi nyeupe ile ambayo itakiwi hivi ile. Anaondoka Nyanjige.
Nyanjige anaondoka.
Lazima sepe.
Lakini ni piskali fupi.
Hakuna, haizidi ile ya pili. Wewe unakuwaje mdogo wangu?
Director, mimi siwezi kukubishia. Kwa hiyo hapa tuna huyu anakufa kifo gani?
Huyu na Nyanjige huyu. Si ana ugomvi na yule mzee Simoni?
Wana ugomvi.
Anapigwa panga hizi.
Mbili.
Anapotea huyo. Mwingine nani huyo?
Hapo nikiangalia kwa hesabu ya haraka haraka tunao character kama 6 wameshakufa kwenye hii story. Sasa hapo Ngoja tuone, tuangalie hapa.
Wanaisha sasa.
Kuna huyu mzee Simoni mwenyewe.
Simoni simkumbuki yupi.
Huyu ni mkulima na anakuwa na ugomvi hapa kijijini na kila mtu kulingana na stori yetu.
Na chengua yeye au kuna tatizo?
Hamna, yeye ni mgomvi tu, wanalisha mazao yao.
Kaishaondoka huyo.
Ni mkorofi.
Ameondoka huyo.
Kifo chake hakiwezi kutuchanganya.
Hiyo Simba. Kwani hapa kuna pori?
Pori lipo. Ukiangalia kwa mfano
Anapigwa Simba, usihangaike, ashakufa.
Kwa mfano ukiangalia lile pori lile. Kwa hiyo ataliwa na simba kule.
Hapo unachukua panga unaipaka damu.
Ndio.
Anavaga mikoti.
Na sweta moja tu hivi jeusi.
Cha habari ya sweta. Hapo tutatafuta suruali anavaa rangi gani?
Suruali na yenyewe ni nyeusi.
Naipaka damu.
Unaipaka damu? Kwa hiyo
Weka hapo, ameliwa na simba huyo. Picha limeisha hilo. Nani mwingine?
Sasa
Weka shoti ya pikipiki hiyo tutaitumia.
Hii shoti Hii tutaitumia.
Tutaitumia. Kuitumia yeye.
Sasa tutaitumiaje wakati character wamebaki wawili tu?
Nani amebaki?
Amebaki Ntemi na Teddy pamoja na Mayombya.
Teddy ndo nani? Umetaja jina nimemvuruga hapo. Teddy ndo nani?
Hapa ukiangalia simu namba 170 na Namba ngoja tuone hapa.
Huyu iko wapi hiyo?
Ukiangalia hapa kwa mfano sini namba 241.
Taja namba inanichanganya mdogo wangu.
Hapo inaonekana ni asubuhi. Kwa hiyo hapa anaonekana Teddy akiwa na baba yake.
Teddy ndio yupi?
Teddy ni yule mtoto mdogo ambaye ametoka mjini, ni mkorofi.
Pale kwao hakuna kisima?
Pale nikiangalia mazingira na jiografia yake kipo.
Kisima kipo?
Kipo.
Imeisha hiyo.
Kwa hiyo
Aloa maji tunaonekana dumbukia kisimani. Kwisha hiyo. Mwingine nani huyo? Tumalize kabisa.
Kwa hiyo
Movie tumalize hapa hapa.
Director.
Wapigie simu usiaje location wengine hapo.
Na ngoja tujaribu kuona hapa. Simu yako inasaliwa maana mimi hapa kidogo changamoto.
Salio Nani huyo?
Lipo. Naomba umpigie Ntemi, ni msumbufu sana.
Ntemi au sio?
Pigie simu Ntemi hapo maana naona.
Unajua mdogo wangu wewe wakazi nimeanza zamani.
Kwa una experience.
Kata.
Amekata.
Kata mshezi huyu. Nipe simu yake nimalize hapa haraka.
Sasa huyu Ntemi ndo naona ni sterling kwenye hii movie. Sasa akifa inakuwaje?
Angalia, piga chini.
Huyu Ntemi nikiangalia naona yeye yuko busy na mang'ombe tu kwa story yetu.
Ng'ombe.
Yuko busy na mang'ombe.
Rais ameisha huyo. Weka ng'ombe hizi za mchongo.
Mbili.
Kwamba tutafuta mwenyekiti. Kwani hatuwezi kupata mwenyekiti eneo hili wewe?
Hapa sijui maana kupiga simu tena kupata character ya mwenyekiti.
Au wewe utakuwa mwenyekiti.
Mimi. Kwa hiyo mbili.
Tunaweka ng'ombe hizi Mbili za mchongo. Inaonekana ameiba ng'ombe. Asubuhi tu mwano.
Amekufa.
Kaisha huyo.
Kwa hiyo hapo sasa nimebaki mimi mwenyekiti.
washiriki au Wewe mwenyekiti wewe.
Kwa sababu
inabidi uondoke na rushwa. Mpaka hapo ushapigwa rushwa sasa hivi. Haumo kwenye movie. Nani mwingine?
Kwa hiyo maana yake sasa mimi ndo na mimi nimeishia hapa hapo.
Mpaka sasa hivi wewe raia wa kawaida.
Amebaki Zena sasa na wewe tu.
Zena tunafanyaje yule? Jeremia sishakufa?
Jeremia kafa.
Zena naye kaondoka.
Maana yake atakusumbua.
Yule anaondoka. Anaondokaje yule?
Yule atakufa kwa kifo gani sasa? Maana yake hapa watazamaji wanatamani kuwa.
Yule si stress tu, Jeremia si amekufa kwa mpenzi wake. Stress kajinyonga. Weka ndala na kamba, picha limeisha hilo.
Hatujamaliza siri hapo.
Kwa kweli Wameisha, naona hapo umebaki wewe director, mtu wa sauti, sound engineer na kameramani.
Wameisha washiriki. Anza mimi, sawa mimi si movie. Nacheza mimi kila kitu.
Maana yake unacheza character zote.
Kila kitu napiga. Sio sasa nimeelewa.
Eh?
Huo ndo mchongo. Afu ambiwa unywaji wa pombe ni hatari kwa afya yako. Afya yenyewe ipo?
Unaonekana unaona kitambi kipo director. Maana yake sasa kwenye hii tamthilia umebaki peke yako.
Imeisha hiyo. Unajua ukinywa pombe afu ujala lazima ufe.
Kwa hiyo maana yake nawe unakufa.
Chuma inakutwa mtaroni imededi hiyo. Sisi tutakuwa tumeisha wote au?
Amebaki kameramani na story.
Kameramani na story.
Kitabu kama cha story hiki ndio kimebaki na kameramani.
Kameramani kuna kitu kinaitwaga ile cha kupigia mwanga kinaitwaje kile?
ISO sijui ISO.
Kipo kina wala kijua. Ukifungua vibaya na kupiga shoti.
Light.
Alifungua kamera vibaya akapigwa shoti akafa.
Kameramani.
Kaisha huyo.
Imebaki story tu sasa hapa.
Sasa story nayo tunaua.
Tunaiuaje sasa ndugu yangu?
Story inakufa tu kwamba story kwa story kuja kushtuka kumbe mtu anaota. Imeisha story hiyo. Au unasemaje?
Director. Mimi kwa kweli hapa sitaki. Mimi nisije nikaharibu kazi za watu. Naomba nikukabidhi tu.
Hicho kitabu chetu nakiua kwenye siri.
Achukua tu mimi.
Aisha kufa hiyo.
Mimi naona nisije nikaharibu.
Hebu funua sehemu andiko zendi.
Zendi.
Tuonyeshe pale kwenye zendi pale. Au unamalizia story yote hapo.
Hapa ndo inaishia. Ni hapa, ni hapa, ni hapa. Ni hapa.
Hebu soma.
The end.
Huko umeangalia huko. Sio unaangalia mimi.
The end.
Huko umeangalia hapo.
Sasa si cameraman kafa. Mwisho.
Hapo anashutia simu hiyo. Cameraman hatujui alipo.
Cameraman kweli amekufa. Kwa hiyo bana, tamthilia yetu ni The End. Kwa hiyo story yenyewe imekufa. Manake watazamaji sasa, asanteni kwa kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa tamthilia yetu hii. Hivi nani amedirect?
I direct marehemu Zendi. Oya, mimi sijalewa mzima.